Mtumishi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake, na waajiri watawajibika sasa kuwasilisha kwenye mifuko. Kwa hiyo nyaraka hizi hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya watumishi na mifuko. Watumishi wataishia kwa waliokuwa waajiri wao, alafu waajiri sasa wataleta zile nyaraka kwenye mifuko. Kwa hiyo waajiri watawajibika kuwasilisha kwenye mifuko hati za ridhaa pamoja na nyaraka nyingine zinazohusiana na ulipaji wa mafao kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya mifuko husika. Hii kazi waajiri wamekuwa wanaifanya muda wote, wanafahamu ili mtumishi aweze kulipa mafao, kama ni mfuko wa PSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujazwa, kama ni NSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujaza. Kwa hiyo nyaraka ni zile zile za kawaida, waajiri watawajazia na wataziwasilisha kwenye mifuko husika. Kwa hiyo mara tu baada ya hizi nyaraka kupokelewa na mifuko kutoka kwa aliyekuwa mwajiri, malipo yatafanyika kwenye akaunti ya benki. Kuanzia tarehe 1 fedha itaanza kutolewa. Kwa hiyo hao watumishi hata leo baada ya tangazo hili wanaweza kaanza kwenda kwa waajiri wao. Hii tarehe 1 niliyoitamka ni tarehe ya kuanza kulipa, lakini kuanza prosesi ruksa hata leo mnaweza mkaanza kwenda kwa waajiri wenu ili tuweze kufanya mara moja kutekeleza maagizo ya rais wetu na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa watumishi wote walioondolewa kwenye utumishi wa umma baada ya kubainika kuwa na vyeti vya kugushi, wakamilishe taratibu zilizoainishwa ili kuiwezesha mifuko kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao tu. Pia naomba nitoe rai kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano watumishi husika kwa kukamilisha na kuwasilisha mara moja nyaraka zinazotakiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hapa naomba niwasihi sana waajiri, maana wakati mwingine unaweza kukuta sasa mtu anatengeneza tu karasimu na hivi anajua kwamba nikijaza nyaraka unapata kitu, wakatengeneza tengeneza tu ka mazingira kwamba njoo nini, ili mtu anatafuta kukatiwa. Jamani, hii ni taratibu za kawaida, ni jukumu la mwajiri mfanyakazi anapokuwa anastahili kupata mafao yake kujaza. Kwa hiyo hakuna kazi ya ziada inayohitaji malipo ya ziada kumjazia mtumishi nyaraka zake. Naomba tuwape ushirikiano unaotakiwa na msikae na nyaraka za watumishi. Wakijaza wasilisheni mara moja kwenye mifuko ili tuweze kukamilisha maelekezo na ridhaa ambayo ametoa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo.